Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji. Tuko tunaendelea na kipindi chetu cha kufanana na Yesu katika upendo. Katika upendo. Kumekuwa na maswali mengi kipindi kilichotangulia, na Jumamosi kipindi changu kile cha asubuhi nimejitahidi kujibu baadhi ya maswali. Na sasa ninataka tujaribu kujibu maswali alafu tuweze kuendelea. Tujibu baadhi ya maswali ambayo yamekuwepo alafu tuendelee. Ninajua ya kwamba maswali ni changamoto ambazo watu wanazo. Maswali ni mambo ambayo watu wanashindwa kuelewa. Maswali ni jinsi ambavyo tunaweza kumsaidia mtu akavuka katika yale mambo ambayo hayaelewi. Na Jumamosi nilikuwa ninajibu swali linalosema, mimi ninajitahidi kunena kwa lugha, kwa hiyo ninashindwa. Na nilitamani sana kumsaidia mtu huyu ambaye anatamani kunena kwa lugha, anatamani ajazwe Roho Mtakatifu, lakini imeshindikana. Na niliongea mambo ambayo unatakiwa ufanye ili uqualify, ili uweze kunena kwa lugha au ili ubatizwe katika Roho Mtakatifu. Na nikasema anayebatiza kwa Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Ingelikuwa mimi, ningembatiza kila mmoja, kwa sababu watu wana siri moyoni. Anakuambia mimi nimeokoka nampenda Yesu, ni mzinzi, ni mwasherati, ni mwongo, ni sijui nieleze nini. Ana tabia ambazo hazimpendezi Mungu, lakini anataka ajazwe Roho Mtakatifu. Anaitwa Roho Mtakatifu kwa sababu anakaa ndani ya mioyo iliyotakaswa. Ndani ya mioyo iliyotakaswa. Na sio lazima kwamba mtu akiwa ananena kwa lugha basi huyo ni mtakatifu. Kwa sababu kuna wakati alikuwa msafi na Roho Mtakatifu akamwamini akambatiza, lakini baadaye aliasi, aliacha njia ya Mungu. Roho Mtakatifu hawezi kukuacha mapema mpaka ufike kiwango kile ambacho sasa umemkufuru, hawezi kuwa na wewe tena. Kwa hiyo usishangae watu wananena kwa lugha ni wazinzi, watu wananena kwa lugha ni waongo, watu wananena kwa lugha ni walevi, wavuta sigara, wavuta bangi. Hiyo isikupe shida. Maana kuna siku Yesu mwenyewe atabagua kondoo na mbuzi. Kondoo wataelekea katika ufalme wa Mungu wake, lakini mbuzi wataenda jehanamu. Kwa mtu asikudanganye kwa kunena kwa lugha. Wewe nena kwa lugha tu, lakini angalia maisha yako. Je, yanampendeza Mungu? Kwa tukaangalia ni nini maana ya kunena kwa lugha, nikijua kwamba kuna watu hata hawajui nini maana ya kunena kwa lugha. Tukasoma maandiko kadha wa kadha, Matendo 2:4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na nikasema lugha ni ishara inayotoka kwa Mungu inayoambatana na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ishara hii ya lugha inatuthibitishia ya kwamba huyu mtu amebatizwa kwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. Mitume Yesu aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, waombe mpaka wajae nguvu ya Roho Mtakatifu. Na siku ile ya Pentekoste, kama tunavyosoma katika Matendo 2, Roho Mtakatifu alishuka na walisikika wakinena wakisema kwa lugha nyingine, lugha ambazo sio zao. Ni Waswahili, Waswahili wote wa Tanzania, wa Afrika walio wengi tunajua Kiswahili. Kwa kama mimi naomba na Kiswahili, sineni kwa lugha. Kizungu kinapanda kidogo. Kiniona ninaongea Kizungu, sineni kwa lugha. Mimi ni Mpare, naongea Kipare. Ukiniona ninaongea Kipare, sineni kwa lugha. Nimekaa makabila mbalimbali, Kamwene ninajua, Ugonile, ninajua ukiniona nasalimia kwa lugha mbalimbali, sineni kwa lugha. Lakini lugha ni ile lugha ambayo unaweza ukaiongea na hauijui. Biblia inasema habari ya sauti za mbinguni, lugha za mbinguni, lugha za malaika yani, na lugha zetu, lugha zetu. Ukiniona ninaongea Kifaransa, Kichina, Kikorea, ujue kabisa mimi ninanena kwa lugha. Sio mimi, huyu ni Roho Mtakatifu ambaye anatumia kinywa changu kutamka. Kwa hiyo ni ishara ya kwanza ya nje ya kubatizwa na Roho Mtakatifu, na ni usemi uliovuviwa ambapo roho ya mwamini na Roho Mtakatifu huungana na kutoa maneno ya sifa kwa Mungu au nabii. Hii tuliangalia. Na tukasema uthibitisho kwamba mwamini amepokea Roho Mtakatifu ni karama ya Roho Mtakatifu kwa waamini. Hii ndimi kunena kwa lugha pia ni karama ya Roho Mtakatifu. Wenye karama hii hunena kwa lugha kwanza frequently, yani lugha isiyokatika, na wanaweza wakanena lugha mbalimbali. Ingawa ukijibidisha katika kuomba katika Roho Mtakatifu, ni rahisi sana kuomba lugha mbalimbali kwa wakati mmoja katika maombi yako. Unaweza kuomba kwa lugha, unaweza kuimba kwa lugha. Hii ni kwenye Wakorintho 12 mlango wa mstari wa 4 mpaka wa 10. Unaweza ukaona vile ambavyo kunena kwa lugha ni karama. Lakini tukasema lazima unaponena kwa lugha, hasa katika nyumba za ibada, kama utapandisha sauti yako katikati ya ibada, katikati ya sifa, ikapanda ikazidi wengine, maanake Mungu anataka kuzungumza na kanisa, na hapo lazima utafsiri au uongee. Ukinyamaza, Mungu atainua mtu mwingine atafsiri. Na nikasema lugha ina kazi, ina sehemu mbili. Kunena kwa lugha kuko katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwa ajili ya kulijenga kanisa. Mungu azungumze na kanisa. Mungu alionye kanisa. Mungu alitie nguvu kanisa. Mungu azungumze juu ya uovu ulioko kanisani ambao anataka ushughulikiwe. Kunena kwa lugha kwa mara ya pili ni kwa mtu akiwa katika ibada yake binafsi. Huyu anayenena kwa lugha, Biblia inasema anajijenga nafsi yake au anamjenga mtu wa ndani. Ili wokovu wangu, kiroho changu kiwe strong, kiwe na nguvu, ni lazima nijizoeze kuomba maombi yangu kwa kunena kwa lugha kwa muda mrefu. Kila ninaponena kwa lugha katika maombi yangu, ninajijenga mimi kiroho changu. Hii ni katika ibada yangu ya binafsi, ninajenga maisha yangu ya kiroho. Na Paulo anazungumza haya katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Haya yote nilifafanua na nikazungumza mambo manne kwa haraka haraka ambayo unatakiwa uwe nayo ili uweze kuqualify, ustahili kujazwa Roho Mtakatifu. Mambo manne. Jambo la kwanza nilisema ni lazima uwe umempokea Yesu na ugeuke. Kuna watu wanaokoka hawageuki, hawabadiliki, maisha ni yale yale, uovu ni ule ule, marafiki ni wale wale, shauku ya kumtafuta Mungu haipo. Sasa huyo Yesu anayejaza Roho Mtakatifu hajaona ule kumkaribia, ile kiu ya kutamani mambo ya mbinguni. Lakini pia lazima tutamani, tuwe na kiu ya kujazwa, tuwe na kiu ya kujazwa, tutamani. Kuna watu wameokoka miaka 10, miaka 20, wako kwenye makanisa ya kiroho, hawakuwahi kunena kwa lugha na wala hawatamani. Yaani hata akiona wengine wananena kwa lugha, yeye mkavu anang'ang'aa macho hapo, watu wanaomba wananena kwa lugha, yeye wala haimsumbui. Huyu mtu maanake hana kiu, hana shauku, amejiamlia kuishi maisha hayo. Nikasema tatu, tunapokea Roho Mtakatifu kama majibu ya maombi yetu kwa Mungu. Majibu ya maombi yetu kwa Mungu.
Biblia inasema kila anayeomba anapewa. Umeomba kujazwa Roho Mtakatifu? Hujawahi kuomba, hujawahi kutamani. Labda umetamani lakini hujawahi kuchukua hatua kwamba lazima niombe Roho Mtakatifu Mungu anijaze. Maana ni kweli Mungu ameahidi na Mungu yuko tayari kuwajaza watu Roho Mtakatifu, lakini lazima tuombe. Mungu hatoi kitu kama watu hawaombi, hata kama anajua tunahitaji. Anahitaji kusikia sauti yetu kwamba Mungu, ninatamani kujaa Roho Mtakatifu. Ninaomba na mimi unijaze, ninaomba unijaze, ninakusihi unijaze. Na nne, tukasema tunapaswa kuamini na kutarajia kwamba Mungu atatubatiza kwa Roho Mtakatifu. Lazima tuamini. Kama huamini kwamba Mungu anaweza akakujaza, basi pasipo imani huwezi kupokea kitu kwa Mungu. Na nikasema ukisha nena kwa lugha ufanyeje ili isipotee? Nikasema ubatizo wa Roho Mtakatifu huendelezwa katika maisha ya muamini kwa njia ya maombi, kudumu katika kuomba. Unapoomba maombi yako, mruhusu Roho Mtakatifu akuombee, maana hiyo ndiyo kazi yake. Katika kazi zake nyingi, Roho Mtakatifu kazi yake ni kutuombea. Na anatuombea kupitia kinywa chako na ulimi wako, anaungana na roho yako, anamwadhimisha Mungu, anakuombea katika yale unayo yahitaji. Lakini tukasema tunapokea Roho Mtakatifu kwa sababu ya kumshuhudia Mungu. Mtapokea nguvu nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Samaria, Uyahudi na ulimwenguni kote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini pia tunampokea Roho Mtakatifu kwa sababu ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo maisha ya kuomba, maisha ya kushuhudia kuwaleta wengine kwa Kristo, maisha ya kumwabudu Mungu katika Roho, haya ndiyo yanafanya Roho Mtakatifu adumu kuwa ndani yetu na kuendelea kutuombea na kuendelea kututakasa na kuendelea kujaa ndani yetu siku hata siku. Kwa hiyo ukiwa na maisha ya maombi, maombi ambayo unamruhusu Roho Mtakatifu aombe ndani yako, Roho Mtakatifu hawezi kupotea, bali atapata nguvu. Kila siku utakuwa na nguvu zaidi ya Roho Mtakatifu. Ukiwa ni mwenye kuabudu, kuinua mikono yako juu, kupiga magoti, kusujudu, ukiwa mwenye kuabudu katika Roho, Roho Mtakatifu hawezi kuondoka kwako, hawezi kunyamaza. Lakini ukiwa mwenye kushuhudia, kuambia watu habari za Yesu, unapalilia ule uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yake. Leo ninatamani niendelee kujibu hili swali juu ya Roho Mtakatifu. Na kwa nini niendelee kujibu hili swali? Kuna jinsi ambavyo hatuwezi kumpenda Mungu kama hatujajaa Roho Mtakatifu. Kuna jinsi ambavyo hatuwezi kufikia viwango vya kiroho kama hatujajazwa Roho Mtakatifu. Kuna jinsi ambavyo hatuwezi kuomba maombi ya kina kama hatujajazwa Roho Mtakatifu. Ikiwa Roho Mtakatifu ni nguvu inayotuwezesha kushuhudia, inayotuwezesha kushinda dhambi, kama hatuna Roho Mtakatifu hatuwezi kushinda dhambi, hatuwezi kuvua nafsi, kuwaambia wengine habari za Yesu. Tunamwona Yesu aliyekaa na wanafunzi wake miaka 3.5 hapa duniani, aliyekuwa akizunguka huku na kule pamoja na wanafunzi wake, akiwafundisha, akiwaonyesha. Na unajua Yesu alikuwa mwalimu mzuri kwa sababu alikuwa anafundisha kwa mifano. Alikuwa anafundisha kwa mifano. Na alikuwa anawaona wanafunzi wake in and out. Alikuwa anaona udhaifu wao wote. Alipokuwa anamwambia Petro, kabla jogoo hajawika kabla jimbi hajawika utanikana mara tatu. Aliuona udhaifu wa Petro, aliona uoga wa Petro, aliona vile ambavyo hakuwa na ujasiri. Hakuwa na ujasiri. Aliona hapa nikisema tu na mimi huyu ni Bwana wangu, huyu ni Mwokozi wangu, nimekuwa pamoja naye. Anaona kama na yeye angesulubishwa pale msalabani. Alikuwa mwoga. Alikuwa mwoga mno. Na unakumbuka ya kwamba wale wanafunzi hawakuwa hata na nguvu ya maombi. Yesu alipokuwa anaomba pale Getsemani, mambo yamekuwa magumu, mzigo umekuwa mzito. Anapoangalia ule msalaba na yale mateso, alikuwa anaugua. Wale wanafunzi walikuwa wanalala, wanapiga usingizi. Hawakuwa hata na ile hisia ya kwamba kilichoko mbele yetu ni kugumu, ngoja tuombe. Yesu anawaambia bado kitambo kidogo niko pamoja na ninyi, bado kitambo kidogo sitakuwa pamoja na ninyi, nitauawa, nitasulubishwa, siku ya tatu nitafufuka, lakini nitaenda kwa Baba. Walikuwa wanaona kama ni hadithi tu ambazo haziwezi kutokea. Na ndio maana Petro akamwambia haya hayawezi kukupata wewe. Yesu akakasirika, maana hakuwa Petro, alikuwa Ibilisi. Akamwambia toka, rudi nyuma yangu shetani. Yesu alikaa nao, alitembea nao, alikuwa pamoja nao wakati wote. Lakini alijua wazi ya kwamba hawa hawawezi kustahimili chochote, hawawezi kufanya chochote pasipokuwa na hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Na unaona katika Matendo ya Kwanza sura ya 1 mstari wa 8 anawaambia wazi ya kwamba lakini mtapokea nguvu, mtapokea nguvu. Lakini mtapokea nguvu, lakini mtapokea nguvu. Kwa hiyo inaonekana wazi ya kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu. Roho Mtakatifu ni nguvu, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu, akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtapokea nguvu. Hii nguvu ambayo inatufanya tuwe na ujasiri, tusiwe waoga wa kuambia watu habari za Yesu, wa kuvua nafsi. Tuwe na ujasiri wa kusimama masokoni, tuwe na ujasiri wa kwenda mahospitalini, tuwe na ujasiri wa kwenda magerezani, tuwe na ujasiri wa kuwaendea wanafunzi mashuleni, tuwahubiri, tuwafundishe habari za Yesu. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Hii nguvu ndiyo inayotuwezesha kuacha uovu, kuacha uovu, kuacha uovu. Hii nguvu ndiyo inayotuwezesha tusimame kupigana na nguvu za yule adui. Hii nguvu inatupa mamlaka ya kumwambia shetani, kwa jina la Yesu ninakuamuru ondoka. Inatupa ujasiri wa kumwambia shetani, sikiliza, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu, hauwezi kunitumikisha, hauwezi kunigandamiza. Hii ni nguvu ambayo unaweza ukamgeukia shetani ukamwambia, sikiliza, kwa kupigwa kwa Yesu sisi tulipona, mimi nilipona, magonjwa siyo sehemu yangu. Na shetani akatii na akaondoka. Sio nguvu tu ya kunena kwa lugha, rakababoborabakasikiribikandarabasika rikaboboborabashantarabakundarabasika, ya kuimba wimbo wa kunena kwa lugha. Yaani kunena kwa lugha ni ishara tu ya kwamba umejaa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, lakini ile nguvu inayotenda kazi ndani yako, hiyo ndio Roho Mtakatifu mwenyewe. Hiyo ndio Roho Mtakatifu mwenyewe. Haushindi dhambi, huna ujasiri, Yakikukaba unasema uongo, yakikukaba unaenda kwa waganga, yakikukaba unalala kitandani. Huna nguvu, huna nguvu. Na unapokea Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, ule utu wako wa ndani unahitaji kuimarishwa ili uwe na mamlaka ya kumtiisha ibilisi katika maisha yako. Tunaishi nyakati ambazo uongo umekuwa mwingi, uharibifu umekuwa mwingi, udanganyifu umekuwa mwingi na uovu umekuwa mwingi. Tunaishi nyakati ambazo shetani amewakamata watu wengi na kumekuwa na manabii wa uongo, mafundisho ya uongo, ualimu wa uongo. Tunawezaje kushinda katika haya? Ndio unajikuta unaabudu miaka 10, 20 kwenye madhabahu ambayo imeshamezwa na ibilisi, madhabahu ambayo ni ya kipepo na ya kishetani. Kunafanyika vituko, huoni, husikii, hata dhamiri haikuambii hapa si mahali pako. Watu wamegeuzwa kuwa chuma ulete. Leo leteni sijui hiki, leo leteni sadaka hii, kesho leteni sadaka hii. Manabii wa uongo, mitume wa uongo wananufaika. Maisha yao ni maovu, hakuna mtu anaye question kwamba sasa hivi vinavyotendeka hapa mbona havilingani na neno la Mungu? Kwa nini niendelee kuwa mfuasi wa huyu mtu? Kwa nini niendelee kukaa katika hii madhabahu? Hakuna nguvu, hakuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ukiingia mahali ambapo sio salama, utamsikia kabisa anaugua. Ni kama anataka kukuambia umenileta wapi huku? Umenileta wapi huku? Roho Mtakatifu amenyamazishwa. Ni kweli tulipokea Roho Mtakatifu wakati fulani, lakini tumemnyamazisha. Hawezi kuongea, hawezi kusema, hawezi kutushauri, hawezi kufanya chochote. Tumemnyamazisha, anakaa tu kimya. Anatuangalia, anasubiri siku tutakapomrudia ndipo tumpe nafasi afanye kazi yake. Kuna mahali huruhusiwi hata kutoa unabii. Watu wanajua wana maisha yao ya giza, wana miungu yao wanayoiabudu. Kwa hiyo ukisimama ukisema asema Bwana wa majeshi, utajijua hujui, na utaambiwa huruhusiwi kupaza sauti hapa, huruhusiwi. Yaani wako watu wako tayari kabisa kunyamazisha unabii usitoke kanisani. Miaka ya nyuma sana, kuna mchungaji mmoja alikuwa ananifurahisha kweli. Yeye akiingia kanisani, yeye alikuwa nabii kabisa, na lazima akiwa mahali Mungu amtumie kusema na kanisa. Na kwa sababu alijua kwamba watu hawataki kusikia unabii kwa sababu ya maisha yao, alikuwa akiingia kanisani anakaa kule nyuma. Roho Mtakatifu akitaka kusema anainuka, anasema, anasema, akimaliza asema Bwana wa majeshi, anatoka huyo. Amemaliza lile la Mungu. Na nilisema sasa hivi Roho Mtakatifu amenyamazishwa, huwezi kusikia asema Bwana wa majeshi. Sio kwa Mungu hataki kuzungumza na watoto wake, awafariji, awatie moyo, awaonye, awaelekeze. Lakini amenyamazishwa. Walioko madhabahuni wana mambo yao ambayo hawataki yajulikane, wana maisha yao ya siri ambayo hayampendezi Mungu. Wana uovu wao, wana uharibifu wao, wana Mungu wao. Tunahitaji huyu Roho Mtakatifu kwa sababu tunahitaji nguvu ya kumnyamazisha shetani. Tunahitaji nguvu za kumnyamazisha shetani katika maisha yetu. Asitutumikishe katika uovu, asitutumikishe katika uoga, asitutumikishe katika mashaka, asitutumikishe katika vifungo. Lakini Baba anataka kufanya makao yake ndani yetu ili Roho Mtakatifu atusaidie katika haya maisha. Kila mtu anahitaji mtu wa kumsaidia.
Anahitaji mtu wa kumtia nguvu, wa kumtia moyo, mtu wa kumuongoza, mtu wa kumsemesha. Na mtu sahihi wa kwanza ni Roho Mtakatifu. Yohana 14 mstari wa 15 mpaka wa 18. Tusome Yohana 14 mstari wa 15 mpaka wa 18.
Yohana 14 mstari wa 15 mpaka wa 18. Sawa, kuanzia mstari wa 15 unasema ya kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. 16, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. 17, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. 18, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Ndiyo, Yesu anasema wazi, na mimi nimesema ni nani anayestahili kupokea Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha? Ni yule ambaye anampenda Mungu. Na mtu anayempenda Mungu ni yule ambaye amekataa uovu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu anasema nami nitamuomba Baba, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine. Atamuomba Baba, Baba ataruhusu. Yesu, mwanangu, mjaze huyu Roho Mtakatifu. Lakini lazima umpende huyu Mungu. Humpendi Mungu, hupendi neno lake, hupendi amri, hushiki amri zake, umechagua uovu, umemchagua shetani, hustahili kujazwa Roho Mtakatifu wewe. Akae nanyi hata milele. Huyu Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Kuna mambo ambayo hatuwezi kuyafanya sisi, tunahitaji usaidizi. Ndio maana mtu mambo yakiwa magumu anatafuta marafiki zake, anatafuta wanakanisa, anatafuta wanaseli, anawaambia jamani, mimi nina shida hii na hii na hii, naomba unisaidie, naomba uniombee, naomba, nimekwama, sina hata unga, watoto wangu hawana chakula, ninaomba unga kidogo. Msaidizi mwingine ni Roho Mtakatifu. Nimesema Roho Mtakatifu hana mwili. Kwa lazima ili kufikia mahitaji yako amtumie mtu mwenye mwili. Mpelekee huyu unga, mpelekee hela kidogo akanunue maziwa, mpelekee huyu akanunue dawa kwa ajili anaumwa, mpelekee huyu hiki, atumie watu. Lakini sharti la kwanza ni lazima kumpenda Mungu. Lazima kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu sio na kupenda Mungu mdomoni, na kupenda na kuabudu na kuheshimu, huku ndani kumeoza. Umewashikilia watu miaka, hutaki kuwasamehe, huko sio kumpenda Mungu. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Ulimwengu ni watu waovu, watu wanaoishi katika dhambi. Hao ndio ulimwengu ambao hawawezi kumpokea Bwana Yesu kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Lakini mstari wa kusikitisha sana ni mstari wa 18, anasema sitawaacha ninyi yatima. Mtu asiye na Roho Mtakatifu huyo ni yatima. Kuna watu hata hawajui maana ya yatima. Yatima ni mtoto ambaye hana baba, hana mama. Huyo mtoto anakaaje? Baba akishafariki, ndugu wanainuka, wanachukua mali yote, vile vitoto vinabaki yatima. Yule mama anabaki mjane. Wanampiga vita, wanatamani wamuue, wamalize ili wamiliki zile mali. Hali ya wale watoto, hali ya yule mjane inakuwa mbaya sana.
Na kama hawana ufahamu wa Mungu wanateseka sana. Lakini wakiwa na ufahamu wa Mungu wanamkimbilia Mungu. Mungu amejitambulisha kuwa baba wa yatima na amejitambulisha kuwa mme wa wajane. Nisikilizeni wajane na yatima. Ninyi ni watu wa muhimu sana, kwa sababu Mungu ndiye baba yenu. Mmekosa chakula mkimkimbilia Mungu na kumkimtaja kama baba wa yatima, hamtakosa chochote. Mungu, baba yangu hayupo. Na wewe umesema katika Biblia, katika Kutoka 22 mstari wa 22 ya kwamba wewe ni baba wa yatima. Wewe uliye baba yangu, ninahitaji kusoma, nahitaji mavazi, nahitaji kula, tunahitaji. Tumekuja mbele zako kama baba yetu. Hataacha kuwatendea. Kuna wanawake wajane wanateseka kwa sababu hawajui haki yao. Nyie wajane, Mungu amesema yeye ndiyo mme wenu, mumwendee kama mme wa wajane. Muone kwamba kuna mtu atasimama mbele yenu kuwaonea. Sasa yatima wengi, watoto wanabadilika, wanakuwa machokora, wanaenda huku na huku, wanafundishwa matabia ya ajabu, wanakosa chakula, wanaenda kukaa kwa ndugu labda wa baba yao, anawanyanyasa, anawaonea, amewachukua akasema nitawalea, lakini shida yake ilikuwa ni ile mali ya baba yao, wanateseka sana. Sasa Yesu anafananisha na mtu asiye na Roho Mtakatifu kama yatima. Nisikilize tena. Yesu anakufananisha wewe uliyeokoka usiye na Roho Mtakatifu kama yatima. Kuna mambo mengi ya msingi ambayo hutayapata kwa sababu ya kutokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na Yesu akiona hilo akasema sitawaacha yatima. Unachotakiwa umpende yeye, uzitii amri zake. Ameahidi, nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Tena anasema huyu Roho Mtakatifu atakaa ndani yenu. Atakaa ndani yenu. Atakaa ndani yenu afanyeje? Atakaa ndani yenu afanyeje? Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu, zaidi ya kuwa msaidizi wetu wa kutusaidia katika mambo yetu yote, labda tusome mstari wa 21 mpaka wa 23. 21 mpaka wa 23 kwenye hiyo Yohana 14.
Yohana 14 mstari wa 21 hadi ule mstari wa 23. Tukianzia 21 inasema ya kwamba yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atawapenda, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujiridhisha kwake na kujidhihirisha kwake. Mstari wa 22, Yuda siye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Mstari wa 23, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Yesu anataka yeye Baba na Roho Mtakatifu waje wakae ndani yako, wafanye makao kwako. Lakini masharti yako pale pale. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yeye aliye na amri zangu. Kutii maagizo ya Kristo, kutii amri za Mungu si jambo la hiari kwa wale wanaotaka uzima wa milele. Is a must. Ni lazima, ni lazima. Ukweli kwamba Kristo anakuja kwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu unatakiwa kutufanya Tupokee upendo wake, kumwabudu yeye na kujitoa kwake. Yeye aliye na amri zangu. Mpaka Yuda anauliza, kwa nini usijidhihirishe kwa ulimwengu? Mungu hana haja na mtu ambaye hamuhitaji, lakini anataka kukaa na wale ambao wameamua kumpokea Yesu Kristo na wanajitoa kuzishika amri zake na kumpendeza Mungu. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, mtalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Wale wanaompenda Yesu kwa dhati na kuyatii maneno yake watapata uwepo na upendo wa Baba, wa Mwana. Baba na Mwana huja kwa waamini kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tunapaswa kuzingatia kuwa upendo wa Baba umewekewa sharti la kumpenda Yesu na kulitii neno lake. Wa kumpenda Yesu na kulitii neno lake. Mungu anataka kujidhihirisha kwetu. Mungu anataka kujifunua kwetu, si kwa ulimwengu. Ulimwengu mpaka mtu akishampokea Yesu naye anaingia katika lile kundi ambalo Baba atajifunua, atajidhihirisha kwake. Lakini Yesu anataka kutufundisha. Ni mwalimu. Tuna mambo mengi ya kujifunza tukishamjua Yesu, tukishamkubali Yesu. Ana mambo mengi anataka kutufundisha. Tuishije tumpendeze Mungu, tuishije tumtumikie Mungu, tuishije tumtii Mungu, tuishije tuweze kuwapenda majirani. Anataka kutufundisha. Hata unaona aliwaambia wanafunzi wake, ninao mengi ya kuwaambia lakini hamwezi kustahimili, hamwezi kuyashika, hamwezi kuyakumbuka. Mpaka mtakapojazwa Roho Mtakatifu mtakuwa na nguvu sasa ya kunielewa, kunitii, kunifuata. Roho Mtakatifu ni mwalimu, ni mwalimu mzuri. Maana ukilala usiku anakufundisha, ukiwa umetulia anakufundisha. Mtu anasema nasoma Biblia sielewi. Mwalimu hayuko ndani yako. Lakini mwalimu akiwa ndani yako atakufundisha. Mstari wa 26. Mstari wa 26.
Yohana 14 na mstari wa 26, na unasema ya kwamba lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Atawafundisha yote. Unafika mahali. Kuna siku nilikuwa nimeenda mahali kwenye kufanya semina na wanawake. Semina na wanawake. Ilikuwa mahali pageni, sijawahi kufika. Lakini nilikuwa nimeomba, nilikuwa sijapata kitu cha kusimamia. Tena bahati mbaya tulichelewa kuondoka, kumbe ni mbali. Tumefika muda tuliopatana kukutana umeisha, na Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana juu ya muda. Ninakumbuka tulifika, mwenyekiti akatupokea, lakini ndani yangu nilikuwa nasumbuliwa na mambo mawili. Ninahitaji kusikia hawa watu hapa wanahitaji nini. Pili, nilihitaji kuomba rehema kwa sababu muda tuliokubaliana tumechelewa. Kwa anasema karibuni, anataka kutukaribisha ofisini. Nikaacha wenzangu wakaingia, mimi nikaenda kanisani, nikaingia, nikapiga magoti. Nikaanza kuomba. Roho Mtakatifu alikuwa anaomba kiasi ambacho sikuwahi kukutana na maombi ya jinsi hiyo. Kwa wakati ninaomba, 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 Roho Mtakatifu ndio kaanza kunifundisha niwaambie nini hawa wanawake. Baada ya kuomba rehema na kuomba rehema na kuomba rehema, alianza kunifundisha hapo hapo magotini na kunipa maandiko.
Kwa mpaka nimemaliza maombi nikasikia kupumua. Ndio sasa nikawafuata wenzangu. Nikakuta wamewekewa chai, sijui nini, sijui nini. Basi Roho Mtakatifu anataka kutufundisha. Hakuna jinsi ninaweza kuja hapa kufundisha kama Roho Mtakatifu hajaanza kunifundisha mimi. Na wala sina cha kufundisha kama Roho Mtakatifu hajaniambia fundisha hiki. Lakini je, ni kwa jinsi gani tunampa Roho nafasi ya kutufundisha? Au tunachomoka tu na mafundisho yetu? Na ndio maana unafika mahali unafundisha kitu watu hawakuelewi. Hivi alikuwa anasemaje? Nimejaribu kumfuatilia lakini sikuweza kumpata. Alikuwa na maana gani? Umekwazwa, unanyanyuka na makwazo, unaenda kugombeza watu. Oh, he. Sasa watu wanabaki wanashangaa. Sasa kwani hii ni nini? Si amwendee yule aliyemsema vibaya, aliyemfanya nini, amfate, wamalizane. Sisi hapa tumekuja, tunahitaji kujifunza. Tunahitaji kutiwa moyo kupitia neno la Mungu. Sasa ni mahubiri gani haya ya kujibu mashambulizi madhabahuni? Na watumishi wengi wana tabia hiyo. Wakisikia maneno wanakuja nayo madhabahuni. Kwa unakuta Roho Mtakatifu anaugua kwa sababu Roho Mtakatifu anatamani watoto wake wapate chakula cha kuwafaa. Mtu amepigika wiki nzima, anapokuja Jumapili kanisani, shauku yake, kiu yake ni kukutana na mafundisho ambayo yatamvusha. Anakutana na vitu vya ajabu. Mungu atuhurumie. Mungu atusaidie. Lakini Roho Mtakatifu ni mwalimu. Ninakumbuka alipokuwa ananifundisha jinsi ya kufundisha. Miaka ilikuwa miaka ya 94, 95. Wakati hata sijajua kwamba nina ualimu ndani yangu. Alianza kunifundisha jinsi ya kufundisha. Ambaye mwanangu, ukisimama madhabahuni unatakiwa uanzie na hapa, uende hapa na umalizie hivi. Unaposimama madhabahuni unatakiwa umuite Mungu. Sio uitiwe Mungu, umuite Mungu. Wewe mwalimu. Roho Mtakatifu ashuke, akutumie wewe, aseme na wale watu. Lakini unapomaliza mahubiri, unatakiwa umshukuru Mungu pale pale madhabahuni na ukabidhi Roho Mtakatifu lile neno walilolisikia aendelee kuwafundisha. Ni mwalimu. Mimi nimemfahamu Roho Mtakatifu kama mwalimu. Lakini Roho Mtakatifu ni muombezi, ni muombezi, ni muombezi. Warumi 8:26 na 27.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na wa 27.
Na 7.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mstari wa 26 unasema ya kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Mstari wa 27, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Ndio. Mara nyingine tunaenda kwa Mungu tunaomba vibaya. Tena tukiwa tumekosewa, tumejeruhiwa, tunapeleka manunguniko mbele za Mungu na machozi mengi, hasira. Tumeshahukumu, tunaenda mbele za Mungu. Mungu mpige, mfanyie hivi, mfanyie hivi. Kwa nini anifanyie hivi? Hayo sio maombi. Hayo ni manunguniko. Na unamuongoza Mungu jinsi ya kukulipizia kisasi. Lakini unapoenda mbele za Mungu ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, unafurika, unatakiwa ujiachilie kwa Roho Mtakatifu. Ujiachilie kwa Roho Mtakatifu. Kujiachilia katika kwa Roho Mtakatifu tuna maana gani? Tuna maana ya kwamba umruhusu Roho Mtakatifu akuombee. Watu wengi hung'ang'ana sana kuomba kwa maneno yao, wanang'ang'ana.
Mambo ni mazito, hatujui tuombeje, tunang'ang'ana tu. Mungu nisaidie, Mungu nitie nguvu, Mungu nivushe. Tazama hili na hili na hili, nifanye nini Mungu? Ninakuhitaji. Mruhusu Roho Mtakatifu. Biblia inasema anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Kwa jinsi hiyo anaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu haombi maombi ambayo Mungu atamwambia subiri kwanza, Mungu atamwambia hili hapana. Anaomba maombi direct yenye majibu ya papo kwa papo. Tunatakiwa tujifunze kujiachilia kwa Roho Mtakatifu katika maombi yetu ya binafsi. Hana aliomba. Biblia inasema sauti haikusikika, lakini midomo ilikuwa inacheza. Alikuwa ameugua, ameugua na alikuwa hawezi kuomba ili aweze kupata ile haja yake. Kwa hiyo alizama akajiachilia kwa Mungu. Midomo ilicheza, lakini hata kuhani Eli hakusikia alikuwa anaomba nini. Na haya ndiyo maombi tunapaswa kuomba mbele za Mungu. Unapokuwa na mambo magumu, umeamua kufunga, uache kula, umeingia katika chumba chako cha ndani, mahali pasipo na makelele, ndani ya vilindi vya moyo wako, unaanza kuugua, machozi yanakutoka, unaugua, Roho Mtakatifu analia ndani yako. Anakuombea exactly sawasawa na mapenzi ya Mungu. Yeye ndiye anayeweza kutuombea. Hatujui kuomba, hatujui, lakini pia hatuna maneno ya kutosha kutamka mbele za Mungu. Yeye ndiye anayetuombea na yupo kwa ajili ya kutuombea. Yuko kwa ajili ya kutuombea. Lakini pia Roho Mtakatifu hutusaidia katika kumwabudu Mungu. Biblia inasema Mungu ni roho. Roho hayuko kwenye mwili. Kwenye mwili hatuwezi kumsifu wala kumwabudu. Anasema waniabudu halisi wataniabudu katika roho na kweli. Na Baba anatafuta watu kama hao wamwabudu, anawatafuta, maana hawapo au ni wachache. Tunaabudu katika mwili, tunaabudu katika kwa maneno yetu, ibada ambayo haigusi moyo wa Mungu. Lakini tukijifunza kujiachilia katika Roho Mtakatifu, yaani udhihirisho ya kwamba tunaabudu katika roho, tunasifu katika roho, Mungu atashuka. Tunaweza tukacheza sana na majasho yakatutoka, lakini tunacheza mwilini. Na ndizo ibada ambazo siku hizi zinafanyika madhabahuni, mwilini. Yaani sawa na watu wamechukua ile disco ya kule wamehamishia kanisani. Atanitukuza yeye, atanitukuza. Akishawaingiza katika kweli yote. Watu ni waongo. Unawezaje kumwambia Mungu nakupenda wakati unamdanganya? Unaangalia vipaumbele. Vipaumbele vyako vinaweza vikaonyesha ya kwamba unampenda Mungu au unapenda vitu vingine. Ni kitu gani umekipa kipaumbele katika maisha yako na hata katika ibada yako? Ngoja kwanza nimalize kazi zangu zote ndio nitaenda mbele za Mungu. Kazi hazijawahi kuisha na wala hazitakaa ziishe. Unatakiwa uheshimu muda na jinsi ulivyojipanga ratiba yako ya kukaa miguuni kwa Mungu. Yohana 16 mstari wa 13 mpaka 14 utasoma kwa wakati wako, lakini Roho Mtakatifu yuko kutuongoza, yuko kututia katika kweli yote na yuko katika kutusaidia kumtukuza Mungu. Sasa unapoona mambo ambayo Roho Mtakatifu amekuja kufanya katika maisha ya mwamini, ndipo unagundua ya kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Nisipokuwa naye mimi ni yatima, nisipokuwa naye ni kama sina chochote, nisipokuwa naye hata uwezekano wa kuingia mbinguni ni ngumu. Na ndio maana watu wanakuambia mimi siwezi kumsamehe mtu, nimejitahidi nimeshindwa. Huna yule ambaye anakupa nguvu ya kusamehe, anakupa nguvu ya kuachilia, anakupa nguvu.
Mtu mwingine aliniambia, yani hii ni neema zaidi ya neema, mimi siwezi. Na ananena kwa lugha na ni mtumishi, anakuambia hapa siwezi. Wewe una neema. Hiyo neema kila mtoto wa Mungu anatakiwa kuwa nayo. Kumsamehe, kumwachilia mtu ambaye anakukwaza, anakuudhi, anakuonea na kumtendea mema, mi siwezi. Mtu anakuambia mi siwezi. Tafuta nguvu ya kuwezeshwa, na nguvu hii iko katika Roho Mtakatifu. Nimeona niwasaidie. Tunaendelea na somo la kufanana na Yesu katika upendo. Tunaendelea kujifunza jinsi ya kuwapenda watu wote na kuwapenda maadui. Wawezaje kuwapenda maadui kama huna nguvu ya uwezesho? Na ndio maana nikasema nataka nikusaidie hapo. Tafuta kwa bidii kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa maswali machache sana, karibuni.
Na wakati mama umesonga sana, nadhani kwa maswali hayo basi tutaangaza kwa siku ya kesho. Dakika zimekwisha kweli kweli, naona somo limekuwa zuri sana. Amina. Lakini pia kwa wewe ambaye utahitaji kutuma ujumbe wako ili uweze kujibiwa kwa siku ya leo, basi unaweza kuwasiliana na mama kupitia nambari hii 0745 97 90 40, 0745 97 90 40. Karibu sana mama, ili tuweze kuhitimisha. Na msikilizaji, wewe uliye na swali basi utawasiliana na mama moja kwa moja. Kesho pia ni siku. Karibu mama.
Ndiyo. Mungu akubariki sana mpenzi msikilizaji. Ninaendelea kujibu maswali. Kwa hiyo maswali yale ambayo yanahitaji mafundisho tutakutana hapa na katika vipindi vyangu vya Jumamosi asubuhi saa 12 mpaka saa 1. Naomba uamke uvisikilize, maana nitakuwa ninajibu maswali zaidi sana kule. Kule hakuna mtangazaji, hakuna kuingiliana hapo. Mimi nikianza kupiga ninapiga dakika zangu 45 zinatosha kukuelewesha kile ambacho ni maswali ya watu wengi. Watu wengi hawasikilizagi. Lakini kesho nitakuambia ushuhuda mmoja wa mtu ambaye alisikiliza kipindi cha Jumamosi, akachukua hatua na akaona matokeo. Mungu akubariki sana. Mungu atupe neema, atupe neema. Masomo haya yako kwenye YouTube channel yangu Mama Bishop Merisheck. Ingia kule, subscribe, bonyeza alama ya kengele, utavikuta vile vipindi. Nifanye nini ili niweze kunena kwa lugha? Kipindi cha Jumamosi asubuhi tayari kiko kwenye YouTube channel yangu. Tembelea kule. Lakini pia kama unalihitaji hilo somo, tafuta flash, njoo hapa studio, utapewa vipindi vyote unavyovihitaji, ukae chini usikilize kwa wakati wako. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa neema yako umependa kutufundisha. Tutawezaje ili tuweze kuishi maisha ya ushindi na kuyafanya mapenzi yako? Ni lazima tujae na kujaa na kufurika nguvu za Roho Mtakatifu. Nisaidie mimi niendelee kutafuta hiyo nguvu, msaidie mpenzi msikilizaji aendelee kutafuta hiyo nguvu. Tupe neema, litume hili neno kwa watu wako Bwana, ili waweze kujua wanapaswa kufanya nini, wasiishi maisha ya kuchoka na kukata tamaa wakati Roho Mtakatifu yupo kutuongoza, kutufundisha, kutusaidia. Ninakusihi Mungu, endelea kusema nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen. Ubarikiwe sana msikilizaji. Mimi ni Samuel Wilson Chota, na tukutane tena kesho tukiwa na Mama Bishop Dr. Stephen Merisheck majira ya saa 4 za asubuhi. Kwa heri na wakati mwema, endelea kuisikiza Radio Shalom, na punde ni taarifa ya habari.